Wengi wanafikiri tukisema mapenzi yako yatimize ni kwamba sasa Mungu ataondoa yale yote makolokolo miba miba, atatuwekea ile smooth. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu ndio miba, kukukalisha msalabani na wezi, na wewe ni mtakatifu, ndo kapendea hapo. Sasa mimi nilikuwaga nikifikaga hapo, toka nilipolielewa hilo andiko, nilikuwaga mgumu sana kuomba mapenzi yako. Yaani kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Nilikuwa mgumu sana. Naambia Bwana, tazama, najua Bwana unaweza jambo hili na kukabidhi Bwana, tenda, tenda Bwana, najua ushindi, najua ushindi. Lakini naogopa kumalizia na ninajua nikimalizia hapo mapenzi yako yatimize, atafuta haya yote nilokuwa namwambia Bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ataingiza ya kwake.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kuishi bila malengo ni sawa na kuendesha gari ambayo haina usukani. Kuishi bila malengo ni sawa na kuendesha gari ambayo haina usukani. Umeshawahi kumuona mtu ambaye anaendesha gari na gari yenyewe haina usukani? Inaenda wapi hiyo? Unaambiwa chukua gari hii hapa, mafuta yamejaa full tanki, kila kitu kipo, anza nayo kutoka hapa elekea Mbagala, lakini haina usukani. Itaenda wapi hiyo gari? Unapoendesha gari isiyo na usukani, ni wazi kwamba itapoteza mwelekeo na mwisho wake itasababisha ajali, tena ajali mbaya. Ajali mbaya. Kwa hiyo kinachofanya gari iende mahali palipokusudiwa ni usukani. Usukani ndio unafanya gari iende mahali palipokusudiwa. Sisi madereva tunafahamu, ukikaa tu na hakuna wakati unaachia usukani. Na ukiachia ni sekunde kadhaa inaanza kukutoa barabarani na kupeleka kwingine. Kwa hiyo lazima ukae na usukani kila wakati. Ukiachia yenyewe kama yenyewe, utaona tu inaenda taratibu, inaanza kwenda hivi. Ndio maana unaona madereva kila wakati mara anafanya hivi, mara anafanya hivi, mara anafanya hivi. Hii haitaisha mpaka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Hata kama barabara imetulia namna gani, hauwezi ukasema barabara imetulia ukashika tu usukani hivi na ikawa inaenda hivi hivi mwanzo mpaka mwisho. Umetoka nayo Mbagala, umetoka nayo wapi, umeshika tu hivi, barabara imenyoka. Kila wakati utahitaji kufanya hivi. Hata kama ni barabara imenyoka, lazima tu itakuwa inaenda hivi, unairudisha. Inataka kwenda huku tena, anaambia ni hapa katikati. Ikienda huku unasema ni hapa katikati. Inataka kwenda huku, ni hapa katikati. Ndio kazi ya usukani. Malengo, mipango ndio usukani unaoongoza maisha yako. Ukitaka kwenda nje ya malengo, ukitaka kwenda nje ya mipango, inakwambia hii sio hii. Huku unakokwenda sio. Stay there. Kaa kwenye malengo. Kwa hiyo nakuuliza, unao usukani wa kuendesha gari ya mwaka 2020? Gari ya mwaka 2020 haiwezi kwenda bila usukani. Haiwezi kutufikisha into the right destination without a steering. Lazima tuwe na usukani. Gari yetu ya mwaka 2020 lazima iwe na usukani ambayo itatusaidia kutuweka vizuri barabarani tufike kule tunako kwenda. Amen. Isaya 30 mstari wa 21. Isaya 30:21, Biblia inasema pale mbele, njia ni hii. Njia ni ipi? Ni hii. Biblia inasema njia ni hii, ifuateni mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto, njia ni hii. Lazima njia ijulikane. Lazima kuwepo na njia ambayo ni specific. Hii ndiyo njia. Nikienda kulia, nikienda kushoto, najua hapa ndiyo njia. Lazima nirudi hapa. Nikienda huku, nikienda huku, lakini njia ni hii. Maandiko yanasema njia ni hii. Ukienda kushoto, ukienda kulia, kumbuka njia yako ya mwaka 2020 ni ipi. Kumbuka malengo yako ya mwaka 2020 ni yapi. Yatakuja mambo mengine nje ya malengo. Vitakuja vitu nje ya mipango yako. Ndiyo maana Biblia inasema ukienda kulia sawa, ukienda kushoto sawa. Maana kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja ambavyo sivyo ulivyopanga katika mwaka huu, ndio utavifanya, lakini kumbuka njia ni hii. Don't leave the main road. Katika barabara hii kuna vichochoro vingi sana. Lakini iko main road. Na hakuna vichochoro ambavyo vinakufikisha kwenye destination. Vichochoro vinakufikisha kwenye vistation vingine vingine, lakini kama unataka kwenda posta lazima ufuate main road. Kuna barabara kuu ndio inakufikisha haraka mjini. Lakini ukiingia kwanza Salasala, ukatokee sijui wapi kule, uende ukatokee Ubungo, uende, yani hutafika. Utamaliza mafuta na inawezekana ukapotea na ukapata na ajali zingine ambazo kwa sababu ya makorongo ya huko michocholoni. Njia ni hii. Maandiko yanasema njia ni hii. Malengo ndiyo yanayosaidia kujua njia sahihi ni ipi ya kuifuata. Unaijua njia yako? Njia yako ni ipi ambayo utaifuata, na mwishoni mwa mwaka utasema nimefika kule nilikokuwa nakwenda. I have reached. Nimefika. Paulo alisema vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Alijuaje kama amemaliza? Alikuwa anajua anatoka wapi na anatakiwa aende wapi. Alipofika akasema yes, here am I. Hapa ndio nilikuwa nakuja na hapa ndio nimefika. Njia ni hii. Unayo njia? Unayo njia ya mwaka 2020 itakayokufikisha kwenye malengo yako? Lazima uwe na mipango, lazima uwe na malengo. Zaburi 32 mstari wa 8. Huo hata bila kusoma kuna watu wanaweza wakausema. Unasemaje? Zaburi 32 mstari wa 8. Tusisahau tulikotoka. Tulikotoka ni muhimu kupakumbuka. Andiko la mwaka jana hilo. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mwaka 2020 upo tayari kufundishwa na Mungu juu ya njia anazotaka uziendee? Maana andiko linasema nitakufundisha. Kuna mfundishaji na mfundishwaji. Sasa mfundishaji tayari yuko kufundisha, material ya kufundishia anayo. Swali, wewe mfundishwaji, uko tayari Mungu akufundishe mambo ambayo anataka, njia ambazo anataka uziendee katika mwaka huu? Je, upo tayari kuonyeshwa njia na Bwana? Upo tayari kuonyeshwa njia na Bwana? Kama uko tayari sema nipo tayari kuonyeshwa njia na Bwana mwaka huu. Maana unaweza ukaambiwa uonyeshwe njia na usikubali. Maana nikuonyeshe njia ya kutokezea barabarani, achana na mimi. Yeah. Mtu anaweza akajitolea kabisa. Kwa hiyo kuonyeshwa sio tatizo. Kuonyeshwa mtu anaweza akataka sasa aonyeshwe, lakini mwenyewe akakataa kuonyeshwa. Achana na mimi. Upo tayari kuifuata njia utakayokuwa umeonyeshwa na Bwana? Uko tayari kuifuata njia utakayoonyeshwa na Bwana? Kama uko tayari sema niko tayari kuifuata njia nitakayoonyeshwa na Bwana. Kwa sababu mtu anaweza akakuonyesha njia. Bwana, sehemu fulani ni wapi? Akwambia ni hapa. Fuata hii njia 1 2 3, utatokezea pale, utakuwa umefika barabarani.
Alafu ukaamua badala ya kufuata ukasema bwana mimi nakupandia mbuyuni, napita ya huku. Ulioonyeshwa usiifuate, ukaenda ukaifuata njia yako mwenyewe. Sasa Mungu anapokuonyesha njia ambayo inabidi uifuate katika mwaka huu, lazima uweke utayari kwamba huku ndiko Mungu anataka anipeleke. Mimi baba anakuachia. Amesema ni huku. Haya, mimi ndo naanza 1 2 3 nakwenda. Amen. Upo tayari kushauriwa na Mungu juu ya nini cha kupanga na nini cha kufanya katika mwaka huu? Uko tayari kushauriwa na Mungu? Kama uko tayari kushauriwa na Mungu, sema niko tayari kushauriwa na Mungu juu ya nini cha kupanga katika mwaka huu. Kwa sababu unaweza ukampa Mungu listi yako yote ya mipango uliyoiweka, Mungu mwingine akaicancel. Akamwambia hii hapa, hii ondoa hii. Hii hapa hii sitaki. Na anaweza akaondoa kitu ambacho wewe ndio unakipenda, yani unaona mwaka huu nilikuwa nimepania hii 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 hii. Mungu akamwambia hii cancel. Cancel. Mimi kuna wakati nyumbani kwangu nilikuwa napajenga, alafu nikafanya mikakati ya mwaka mzima. Nikasema mwaka huu nitafanya mkakati wa kukusanya kusanya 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 kusanya. Alafu mwakani, huu mwaka ni wa kukusanya, mwakani nataka niinue pale kitu cha uhakika. Na kweli nikaingia kumwomba Mungu anisaidie kusanya, na Mungu akanisaidia kusanya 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 kusanya. Alafu ukafika mwaka fulani sasa nikasema ehe, mzigo nao. Mzigo sasa nao wa kutekeleza kile nilichokuwa nimekikusanya kwa mwaka mzima sasa. Kwa nikamwambia Mungu, sasa ndio naenda kuanza. Shikamana nami, nipiganie. Hii inayosema kumkabidhi Bwana, kamkabidhi mipango yote. Katika yote niliyomkabidhi, ya binafsi, ya huduma, ya nini na nini, akaenda pale pale ambako nilijipanga kwa mwaka mzima. Akasema hii yote sawa, hii kasoro hii. Hii hapa hii. Hii toe hii. Hii toe huko kwenye fungu ili la familia, hii toe ihamishie huko kwenye huduma. Ha? Mzee, hii nimekusanya mwaka mzima. Kuna vitu vingi vimelala ndo nifikie hapa. Sasa yani inabidi ufanye tu miujiza mingine huku ya kwenda mbele bila kugusa hii. Akasema mkono wangu ndo umenasa hapo. Hii unaitoa hapo pap, unaicut, inaitwa cut and paste. Unaicut huku, una paste huku. And that is what I did. Kwa hiyo ule mwaka wote kuanzia Januari mpaka Disemba ikaisha, sikukanyaga hata kwenye hilo eneo ambalo nilitakiwa nikalifanyie kazi. Yaani tu kwamba ngoja nikachungulie kukoje. Napata tu simu. Mzee, huku majani yameota, nyoka zinatembea, pagala, watu wanajisaidia ndani humu. Sijibu kitu. Njoo angalau tu uchungulie, angalau tu uone mazingira yalivyo. Sikukanyaga mwaka mmoja na miezi 4. Sio kwenda kufanya kitu, yani tu kuweka pua yangu pale. Ulipita mwaka mmoja na miezi 4. Nikasema kwa sababu naweza nikaenda nikayaona mazingira, nikasema Mungu utanisamehe, ngoja tu angalau hapa basi niguse hapa. Na sikutaka kile ambacho Mungu amesema toa hapa tena nikirudishe pale kwa namna yoyote. Kwa hiyo nikaona katika ubinadamu unaweza ukajihurumia kwamba Mungu mwenyewe unajua kwa kweli. Basi hii angalau iende huku, basi hii angalau imalizie hapa.
Ianzie hapa. Sikutaka. Kwa hiyo nilikata mwaka mmoja na miezi 4 bila kuweka pua yangu pale. Naitwa mpaka na serikali za mitaa, bwana umetuletea pagala huko, umetuletea vichaka huko, njoo fanya usafi, njoo fanya hiki, tunataka tukuone wewe mwenyewe. Naambia mimi hamtaniona, mimi hamtaniona. Mkitaka kuniona njooni kanisani, ila huko siji. Ndio maana nikasema upo tayari kushauriwa na Mungu? Mungu atakushauri kwenye kile kilichomkabidhi. Mwanangu, nakushauri hii hapa, hii ndio umepanga vizuri na ni priority safi, lakini nakushauri toe hapa kwenda huko. Uko tayari kuupokea huo ushauri? Upo tayari kufuata na kutekeleza ushauri wa kile ulichoambiwa? Maana kushauriwa ni jambo moja na kuufanyia kazi ushauri ni jambo lingine. Uko tayari kuufanyia kazi ushauri wa Mungu? Lile neno ambalo linasema mapenzi yako yatimizwe. Mimi nilikuwa mgumu sana kuliomba hilo andiko. Hilo neno watu huwa wanalisema, Baba tunakushukuru, tunaomba kwa kweli mapenzi yako Bwana yatimizwe. Wewe unajua Mungu atapenda nini? Unajua atapenda nini? Mapenzi yako yatimizwe. Anasema kwa sababu umenipa uhuru huo, mapenzi yangu mimi ni msalaba. Nenda juu pale. Nenda juu msalabani. Ndio mapenzi yangu. Ndiko niko kupenda hapo. Wengi wanafikiri tukisema mapenzi yako yatimize ni kwamba sasa Mungu ataondoa yale yote makolokolo miba miba, atatuwekea ile smooth. Wakati mwingine mapenzi ya Mungu ndio miba. Kukukalisha msalabani na wezi. Na wewe ni mtakatifu, ndo kapendea hapo. Sasa mimi nilikuwa nikifikaga hapo, toka nilipolielewa hilo andiko nilikuwa mgumu sana kuomba mapenzi yako. Yaani kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Nilikuwa mgumu sana. Naambia Bwana, tazama najua Bwana unaweza jambo hili na kukabidhi Bwana, tenda, tenda Bwana, najua ushindi, najua ushindi. Lakini naogopa kumalizia na ninajua nikimalizia hapo mapenzi yako yatimizwe, atafuta haya yote niliyokuwa namwambia Bwana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, ataingiza ya kwake. Kwa hiyo nikawa naogopa mpaka Mungu aliponifundisha akasema mapenzi yangu ni bora kuliko mapenzi yako. Hata yale unayoona unataka Mungu fanya hiki kizuri, hiki kizuri, kizuri, hata yale unayoyaona hayawezi kufikia ubora na thamani ya mapenzi yangu, hata kama ni magumu, hayawezi kufikia. Kwa hiyo Mungu aliponifundisha hilo, ndio maana nikasema Bwana, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Mungu akisema nami juu ya kitu fulani nafanya. Juzi juzi Mungu alisema nami nimpe mchungaji mmoja gari, nimempa, nimuita nikamwambia Mungu ameniambia nikupe gari. Nikamwita nikamwambia. Na lakini hajasoma, hana license, hajawahi kuendesha gari, hata bodaboda hajawahi. Lakini mimi Mungu alisema nami tena, sio umkopeshe au muuzie kwa bei nafuu. Zero. Zero kabisa. Na sio hapa, yuko mkoani. Na Mungu akaniambia gari lenyewe hakikisha unalifanyia service, unalikarabati, unabadilisha vitu vyote, unabadilisha matairi, unabadilisha nini, yani linakuwa limenyoka namna hii. Unajaza mafuta full tank, unampelekea mpaka huko aliko mkoani, unamkabidhi hivi. Kasema ni mapenzi magumu. Mapenzi magumu. Kulikuwa na option ya kuweza kusema kwa nini siuze hii? Kwa nini siuze hii? Mungu anasema usiuze. Na nasema umpe fulani na unampa bure. Bila senti. Usimwambie nipunguzie kiasi fulani, niongezee ongezee hapo basi, fanya toa ngapi tuongezee hapo alafu nikuachie gari. Zero. Tena unahakikisha umebadilisha matairi, umebadilisha nini, umebadilisha nini, limerudi kama jipya. Unamkabidhi kitu ambacho atakaa nacho miaka kadhaa bila kutafuta mafundi. Lakini hajui kuendesha.
Nikamwambia sasa mchungaji, ingia driving hapo, jifunze. Jifunze gari, pata leseni. Ukimaliza tu leseni umeshika mkononi hivi, niambie. Mimi nachukua dereva hapa anakanyaga kutoka hapa Dar es Salaam mpaka huko uliko, anakuletea na kabisa na funguo hivi. Niambie. Hapo ni baada ya Mungu kunifundisha kuomba juu ya mapenzi yake. Na kwamba hata akipenda kitu kigumu, basi kwangu kinakuwa furaha. Kwangu kinakuwa kinatoka kwa ulaini. Akitoki kwa maumivu, akitoki kwa kuumia, kinatoka kwa furaha. Sasa hivi maumivu nilionayo ni kwamba huyu atakamilisha lini? Atamaliza lini driving school? Achukue gari kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.